Jamani, lisemwalo lipo na wala haliko mbali. Nasikitika ni wachache tu wenye kulitafakari. Nasemekana iko siku tutapangwa mistari, hapo hakuna ujanja na hakuna uhodari. Inasemekana kiama tayari imeshafika, siku ambayo mitume walikuonya ni uhakika. Wanadamu watakuwa kanondo walotawanyika, ogopa kwenda kwa Mola akiwa kakasirika. Siku mwezi utapatwa na nyota zitaanguka, bahari moto utawaka, jua chini litashushwa, ardhi itatapika, milima itapeperuka, mbingu zitapasuka, kaburi litafunguka, parapanda litalia, watu watafufuliwa, kisha watasimamishwa tayari kuhukumiwa. Siku utakapowaona watu kama wamelewa, majabali yatakuwa kasufi iliyochambuliwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe kakiapia kiama na akaiapia nafsi inayojipa lawama, ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama. Na wala msizani nyinyi ya kuwa hamtohesabiwa, mifupa haitokusanywa. Bala qadirina ala an nusawiya banana, kwani sisi tunaweza hata kuziweka sawa sawa ncha za vidole vyake, hakuna kushindikana. Bali yuridu linsanu, lakini bado tu mwanadama, liyafjura amama, anataka kuendeleza maasi kwa siku ya mbele yake, isisahaulike jambo. Hii ndo ile habari mlohitilafiana, na Mola anayajua yote yalofichikana, na pia anayajua yote yaliyobayana. Hii ndo siku ya mwana atakimbiwa na mama, jicho litoe ushahidi juu ya uovu ulotazama. Siku utajibu maswali juu ya kila ulichofanya, mitume wasimamishwe mbele ya nyuma alizokanya. Hii siku ipo kweli na haiko mbali sana, wapi utakapofikia we mwenyewe ndo dhamana. Hali haisemezeki, Chinese writing, maumivu hayasemeki, cobra biting, kipigo juu ya kipigo, hakuna ku expire, na mpigaji si mvivu na hakuna kuretire. Walioabudia shetani wakabatu Pop John washajua waendapo, destination well known. The more mileage you have, the more work done at the turn of the chamber, the show must go on. Mwenye mizani nzito maisha yatampendeza, mizani ikiwa hafifu nini utakieleza? Jahanamu ukiulizwa vipi baba ushajaza, inasema walete waje, nafasi ipo ndo kwanza. Mankind so unkind, girls and boys, situation kinda tense, hata ukiraise your voice kukumbusha watu wema wengi watahisi ni noise, ngumu kuipata jawabu hata multiple choice. Mfano A, kuna njia ya sirati sasa inakongojea. B, kwa mkono wa kushoto kitabu utapokea. C, sanamu ulioabudia tumboni la kutokea, au utachagua D, motoni kuteketea. Mr International Affair, hakuna chupa ya kola wala kikopo cha soda, kinywaji maji ya moto na usaha uliooda. Wale waliovuka mipaka wakali cross border, wajijue jahannam siku hiyo na wangoja. Ardhi itatetemeshwa mtetemesho wa ajabu, siku kila mwanadamu atapokea kitabu kisichowacha chochote la dhambi na la thawabu. Siku hiyo kila swali halitokosa jawabu. Utajibu juu ya matendo yote uliyoyatenda, ya siri na ya dhahiri, juu ya nyendo ulizokwenda, juu ya uongo uliosambaza, propaganda na ajenda, na ushoga mnaosapoti kila siku ya kalenda. Mnasapoti liwati, yani kama masihara, hususan ngazi za juu mnasapoti hili swala. Tunaipuuza zaka na kuidharau sala, watu watakula rasi, tutakula hasara. Waliokusanya misaada kwenye nyumba za ibada, walengwa hawakupata, wakakidhi zao haja. Siku watu watajuta juu ya damu walizomwaga. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba.